Ndio, ninafahamu watu wengi wamejiuliza kuhusiana na Freemason, lakini jibu jepesi. A Freemason ni wajenzi huru, ni taasisi ambayo washirika wake ni wenye nguvu sana duniani. Lakini niliwaeleza kuna mgawanyiko wa Afro and the Euro Freemason. Euro Freemason wamejaribu kuifanya Afro Freemason iwe illegal kwa sababu ya sheria 12 walizozichukua pale Kemet, Egypt ya zamani, kwenye nyumba za kwanza za mafanikio ya kwanza. Ndio maana leo wameichukulia na kuitengenezea neno la kutisha kwamba Freemason ni wanajumuiya wa imani fulani ya kificho, imani za siri za kificho ambazo ndani yake zina mambo fulani si mazuri. Neno Freemason, free ni huru, Mason ni mjenzi, na mjenzi huyu alianza Afrika. Kama Freemason ni watu wabaya, basi Elon Musk pamoja na shughuli zake, wengi wao pamoja na shughuli zao, tungeona ubaya wao. Lakini nafahamu Freemason imetumika vibaya. Watu wengi wametumia neno Freemason kudanganya watu. Hata mimi sura yangu imetumika kudanganyia watu. Bado kuna chance code ya ufahamu na utambuzi kwenye maisha yako. Ili ujitambue na ili ujifahamu, lazima ufahamu chance codes na sheria 12 za Mason, na lazima umtafute mtu sahihi. To be one, ask one. Usiwatafute watu tu kutumia hadithi na maneno. Tafute mtu ana kwa ana ama umuone kwa video call. Sawa TV.